Karibuni sana kwenye ofisi yetu hii ya Chadema Kanda ya Magharibi ambayo inahudumia mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Tumewaita hapa kwa ajili ya kuzungumzia zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye kanda yetu linaloendelea. Waheshimiwa waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tumetangaziwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu la mpiga kura litaanza kwenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 hadi tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Sisi kama vyama vya siasa kwenye mchakato huu tuna wajibu kwa mujibu wa kifungu cha ibara ya 17 ya sheria ya uchaguzi wa rais, ubunge na madiwani ya mwaka 2004 kwenye eneo la kuweka mawakala. Taarifa za maandalizi ya uchaguzi huu au taarifa ya kuhusu uandikishaji, sisi kama vyama vya siasa kwenye mikoa ya Tabora na Katavi, taarifa tumepewa tarehe 8 ya mwezi wa 7, wakati uandikishaji unafanyika tarehe 20, siku 12 kabla. Lakini katikati ya hizo siku 12 au siku 11 hapo, katikati ya hizo siku kuna swala la kuandaa mawakala. Na ukumbuke katika hizo siku 17, katika siku 12, siku 7 kabla ya uandikishaji wa wapiga kura kuanza, vyama vya siasa vinatakiwa viwe vimepeleka mawakala. Maana yake ukichukua siku 12 zile zilizoko katikati baada ya sisi kupata taarifa, tumepewa siku 4 za kuandaa mawakala. Muda huo hautoshi kwa vyama vya siasa kuandaa mawakala, kwa sababu taarifa hiyo ilitolewa kwa viongozi wa mkoa wa mikoa. Viongozi wa mikoa wanapopewa taarifa wanatakiwa wapeleke taarifa kwenye ngazi ya wilaya, wapeleke taarifa kwenye ngazi ya kata, wapeleke taarifa kwenye ngazi ya matawi, ili hao wanachama wanaopatikana kwenye matawi wajitokeze kwa ajili ya kuwa mawakala. Sasa ndani ya siku 4 mchakato huo wote wa mawasiliano ufanyike ndani ya vyama vya siasa, ni muda ambao hautoshi. Lakini pia maandalizi menyewe ya mawakala, mawakala wanatakiwa waandaliwe, wawe na pasipoti 2 zilizopigwa ndani ya miezi 3. Maana yake ni kwamba ni lazima mawakala waandalie pasipoti. Lakini kama hilo halitoshi, mawakala wanatakiwa wawe na vitambulisho vya mpiga kura kwa maana ya photocopy. Maandalizi hayo yote yanatakiwa yakamilike ndani ya siku 3 au siku 2. Ni jambo ambalo haliwezekani. Tuzungumzie kwa mfano katika mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora una jumla ya vituo 1792. Katika vituo vyote hivyo, chama cha siasa au vyama vya siasa vinatakiwa viandae mawakala ndani ya siku 2 au siku 3 mawakala hao. Ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa mkoa wa Katavi kuna vituo 444. Ndani ya muda huo wa siku 3 au siku 2 tayari mchakato wa kuandaa mawakala uwe umekamilika. Huku ni kuvishitukiza vyama vya siasa ili vishindwe kuweka mawakala, halafu mchakachue au daftari lichakachuliwe kama ambavyo wamekuwa wakifanya muda wote. Kwa sababu kama kulikuwa na lengo la kuvishirikisha vyama vya siasa, taarifa hii ilitakiwa itoke mapema ili vyama vya siasa viwe na muda wa kutosha kuandaa mawakala kikamilifu. Lakini taarifa zimekuja siku 3 au siku 2 kabla, ili vyama vya siasa vikwame kupeleka mawakala na mwisho wa siku wachakachue kama ambavyo wanafanya. Jambo jingine ambalo tumetengenezewa mazingira magumu ya sisi vyama vya siasa kupeleka mawakala, ukiacha hilo la kupewa muda mfupi, jambo jingine wametoa utaratibu kwamba mawakala wanatakiwa waende wakaapishwe kwenye makao makuu ya wilaya au ya halmashauri. Sasa jambo hilo linavifanya vyama vya siasa vishindwe kusafirisha mawakala kwenda kula kiapo cha uaminifu cha kutunza siri kwa ajili ya uandikishaji wa daftari. Kwa mfano, katika mkoa wa Tabora, jimbo la Tabora mjini, tumeambiwa mawakala wanaenda kula kiapo sehemu moja tu, Tabora Girls. Ina maana kata zote 29 za jimbo hili, kuanzia kule Tumbi uende Ndevelwa, kilomita 20, kilomita 15 mpaka kilomita 40. Hao watu hao muwakusanye, muwapeleke Tabora Girls waende wakale kiapo hao watu kwa gharama za vyama vya siasa ama kwa gharama zao.
Na ni jambo ambalo ni la muda mfupi sana, wanatakiwa wapelekwe kesho. Leo tunazungumza ni tarehe 12 leo. Kesho tarehe 13 wapelekwe. Umewaandaa saa ngapi? Na taarifa ya hiyo orodha tumepewa lini? Tumepewa juzi. Kwa hiyo tumetengenezewa mazingira ambayo tushindwe kupeleka mawakala. Kwa mkoa wa Katavi katika halmashauri ya Mlele, na kwenyewe wameambiwa watakula kiapo kwenye ofisi ya mkurugenzi pale nani Mlele. Watu wote wanaotoka Irunde, wanaotoka Ilela, wanatoka Kamsisi huku, waende Wansenkwa, waende wakaape pale halmashauri. Ni mbali mno. Katika